Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, kwa mara nyingine tena na kuhusia kama ninavyohusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na pia nichukue fursa hii kukaribisha katika dakika 30 ambazo tunakwenda kujifunza kuhusiana na dini iliyonyooka, na tunaye Sheikh Talib kama ilivyokuwa utaratibu na kawaida wa kipindi hiki kwenda kufahamu mengi ambayo yanaendelea katika uzuri wa Uislamu. Kwa fursa hii tuwafahamishe watazamaji, tunapozungumzia suala la uadilifu tunazungumzia kitu gani? Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd.
Naam.
Tukisema neno uadilifu manake nakuja ni usawa, utendaji wa haki, na uadilifu ni kinyume cha dhulma.
Tayeb.
Ndio uadilifu unakuwa haupo. Kwa hivyo uadilifu ni utendaji wa haki, haki sawa, kufanya mambo katika mipaka ya haki za binadamu.
Hiyo ndo maana halisi ya uadilifu, ambayo hili kwa dunia tulokuwa nalo inawezekana ikawa ipo, lakini sio kwa asilimia kama ambavyo inatakiwa kuwepo.
Hii ndio maana halisi ya uadilifu.
Sisi kama Waislamu ama walioweka misingi hii ya uadilifu katika Uislamu ama waanzilishi wa jambo hili katika Uislamu, tupitishe hapa ili tukizungumza kwenye uadilifu tuweze kuelewana.
Ni swali zuri sana sana sana. Kuna historia ndefu na asli kubwa sana, pana sana. Ndani yake zinaingia hizo tunazosema haki za binadamu, na kama zitaingia haki za binadamu, basi hiyo ndo dunia ya sasa wanaoita ya demokrasia au demokrasi.
Tayeb.
Kwa hivyo wapi zilipoanzia? Uislamu ndio uliokuja na demokrasia na uadilifu, kwa sababu uadilifu unasimama katika mambo mawili: usawa, haki sawa na uhuru. Uhuru
Usawa, yani haki sawa.
haki sawa katika maeneo mbalimbali, katika uchumi, katika jamii na katika utawala. Sasa watu wengi hawajajua kama Uislamu ndio ulioleta mafungu haya matatu ya uadilifu na usawa, ili watu binadamu waishi kwa amani na salama duniani. Kwamba kwanza kuna ile jamii, alafu kuna uchumi, nitaingia na mambo ya biashara tutaja kuzungumza, alafu kuna utawala.
Naam.
Kwa hivyo tukisema utawala, maanake ni mfumo wa maisha ya wanadamu ambaye kubwa na dogo, unaona, kuanzia uhai wao wote, kula kwao, kunywa kwao, kuishi, kuoa, kufanyaje, hii yote uende katika mtiririko ule wa Kiislamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin.
Naam.
Kwamba hii aya inajulisha kwamba mfumo mzima, kwa hivyo ina maana uchumi, utawala pamoja na jamii utakwenda kwa mfumo alouridhia na alouleta Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba na alivyotuleta duniani, alisema yeye kuambia wale malaika kabla hatujaja, akasema inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kuweka mtawala duniani. Kisa kirefu, lakini hatuendi huko, kwa maana aweze kutawala mazingira yote, kwa vile wanaoletwa ni wanadamu na Adam alayhi salamu, ndio maana tukaitwa sisi wana wa Adamu, watoto wa Adam alayhi salam.
Wanadamu. Naam.
Yeye ndo alioletwa Abul Bashar tunamwita yeye, kaumbwa kutokana na udongo. Kwa hivyo sisi tumetokana na udongo, ndio asili ya mzee wetu. Kwa hivyo watu wote ni sawa, kwa sababu wote wametokana na udongo,
Tayeb.
na hiyo ndio historia ya chimbu chimbu. Sasa kullukum min Adam wa Adam min turab, inna akramakum inda Allahi atqakum, Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi wote mmetokana na udongo na Adam katokana na udongo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo mcha Mungu mtu bora zaidi kwenu ni mcha Mungu. Kwa hivyo hapa ndio msingi wa kwanza wa demokrasia, yani kuleta usawa wa haki kwanza wale watu. Mwenyezi Mungu akasema vile vile, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Nyinyi watu, na ilivyokuja watu kwa maana wanaingia Waislamu na sio Waislamu.
Watu jamii nzima
Ikija ya ayyuhalladhina amanu ndio wanaingia Waislamu peke yao, lakini ya ayuhan nas, nyinyi mmeumbwa kutokana na mwanamume na mwanamke, yani Adam na Hawa, tukakufanyeni mataifa mbalimbali, shuuban wa qabaila, rangi mbalimbali, nchi mbalimbali, lugha mbalimbali, ndio inavyotafsirika shuuban wa qabaila.
walioamini.
Hii yote muweze kujuana tu, lakini utukufu zaidi na mtu kwamba yeye ni bora kuliko sisi ni yule amchaye Allah zaidi. Kwa hivyo huu ndio msingi wa kwanza wa demokrasia na uadilifu. Katika uadilifu maanake utendaji wa haki sawa na ubinadamu sawa, ni hapo katika aya hiyo na katika hadithi hiyo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa Sheikh Twalibu, ni ufafanuzi mzuri, tumeelewa maana ya uadilifu ni nini, lakini tumeona muasisi ama ilianzia wapi swala zima la uadilifu. Tumtazame Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye alikuwa ni kioo chetu ambacho Waislamu tunatakiwa tuishi kwa kumtazama yeye. Namna gani huu uadilifu kwake ulichukua nafasi, na kama kutakuwa na mifano iliyokuwa hai ili tuweze mtazamaji wetu anatazama kutuelewa, itakuwa bora zaidi. Sheikh Twalib, tupitishe hapa.
Naam, hapo huo uadilifu maana utendaji wa haki sawa tunasema, na hiyo tunasema eneo la kwanza karamatul insan, utukufu wa mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr, mpaka mwisho wa aya, kwamba tumemtukuza mwanadamu baharini, nchi kavu na eneo mbalimbali. Anaweza kufa mnyama akatupwa tu, lakini binadamu hata kidole kinazikwa.
Tayeb.
Ana karama kubwa, ana utukufu mkubwa sana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwekeza hapo, njia ya kwanza aliweka hapo, akajikita hapo kwa mifano mbalimbali aliyoionyesha.
Sawa sawa.
Kipindi cha nyuma tuliwahi kutoa mfano mmoja wa yule mwanamke ambaye aliwahi kuiba na ikathibitika na ushahidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alikuwa na kijana mmoja Usama bin Zaid, kipenzi chake, hibu nabii sallallahu alaihi wasallam, walimtumia baadhi ya watu akaombe huyu mwanamke asipitishiwe hukumu ipasayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana mwenye ghadhabu kubwa, alikasirika sana. Alikuwa anasema, alikuwa ameegemea kwa ile ghadhab, akakaa na macho yake akageuka kwa ile ghadhab, akasema, vipi mnamwombea mtu kafanya jarima na kosa, na hapa inabidi aadhibiwe? Hakika tutamwadhibu. Lau mwanangu Fatima binti Muhammad alifanya jambo kama hili la wizi, nitamkata mkono wake. Kisha akasema, wameangamizwa waliopita kabla yenu katika nyimati. Ilikuwa akiiba mtu mwenye madaraka, mwenye utukufu, mwenye kabila linalojulikana, anaachiwa. Akiiba yule mnyonge anakamatwa, anauawa au anafungwa au adhabu inakuwa juu yake. Kwa hivyo hapa aliweka msingi mkubwa. Vile vile akasema, nyinyi mnakuja kwangu mnahukumiana, kutaka kuhukumiana kwa mambo mbalimbali, takhtasimuna ilayya, inawezekana mmoja kati yenu akawa mzungumzaji mzuri zaidi kuliko mwenzake, lakini huyu anaozungumza vizuri zaidi hana haki. Tuseme kiwanja wanagombania watu wawili, mmoja ni kiwanja chake na ule mwingine mjanja mjanja, lakini huyu mjanja mjanja ndio mzungumzaji mzuri zaidi.
Utadhani haki ni yake. Kwa hivyo mimi ninasikiliza kutokana na vile mnavyosema. Mtume anasema kama itakuwa nimempa haki ya mtu si yake, basi ajue huo ni moto wa Jahannam. Sasa naam.
Subhanallah.
Kwa hivyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anadhihirisha wazi wazi katika masuala mbalimbali.
Swala zima la uadilifu.
Unakuja katika mfano mwingine vile vile, mfano wa uadilifu, mfano wa usawa. Tulipiga mfano Aba Dharr al-Ghifari na Sayyidina Aba Huraira radhiallahu anhu, wakati pale alipotoka tamko, wale ni binadamu wamekosana kidogo, akamwambia wewe ni mtoto wa mtu mweusi, yabna sauda.
Naam.
Alipokwenda kushtaki, Mtume alihamaki sana, akamwambia aayartahu bi ummihi, unamtia aibu na kumtukana kwa sababu mwanamke mweusi. Innaka mru'un fika jahiliya, wewe una kitu ujinga ndani ya nafsi yako. Na Mtume anamwambia una kitu ujinga ndani ya nafsi yako. Yule alisema ya Rasulullah, mimi naanguka nakalala chini, akanyage uso wangu kwa mguu wake. Bilal ibn Rabah akasema sikanyage uso ambao unamsujudia Mwenyezi Mungu.
Baik.
Hii mifano vile vile unakuta mfano mengine ambayo inatufundisha katika wakati wetu huu tuliokuwa nao, kwa sababu wakati huu kuna tabaka kubwa la watu zaidi,
Naam.
mazingira yamepanuka zaidi, kila kitu kipo zaidi kuliko wakati ule. Unaweza kuta katika nchi watu milioni 1 hawafiki. Sasa nchi ina milioni 100, milioni 50, milioni ngapi? Kwa hivyo inakuja wakati kunakuwa na hukumu zaidi ya namna gani watu wanaweza kuhukumiwa. Kwa hivyo kuna ubadiliko wa sharia. Kwa hivyo tuchukue mfano wa adala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunasema alhurriya ndani yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tukisema uadilifu, maana yake ndani yake kuna uhuru na kutodhulumiwa watu. Sasa huo nao ni eneo lake pana zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anakwenda kutaka kuifungua Makka, akasema habari hii isiwafike watu wa Makka, ni siri kubwa sana, ni siri kubwa sana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mmoja katika wale alishindwa kustahimili akatoa ile siri. Hatib bin Abi Balta'a ilivyomtoka ile siri, akaandika barua akampa mwanamke mmoja ipeleke Makka. Mtume akajiwa na Sayyidina Jibril, akaambiwa habari imeshatoka, mdiriki yule mwanamke. Akamtuma Sayyidina Ali bin Abi Talib na Abdurrahman bin Auf na Muadh bin Jabal katika riwaya, wakamwahi yule mwanamke pamoja, alikataa. Akaenda akasema, Sayyidina Ali alisema radhiallahu anhu, Mtume hawezi kuongopa wewe.
Naam, baada ya mapumziko mafupi, karibu sana mtazamaji wa Africa TV2. Kama ndo kwanza umewasha runinga na umekuta shekhe wangu hapa amependeza kweli kweli na kanzu yake nzuri, basi fahamu kuwa ni Sheikh Twalib huyu ambaye yupo hapa katika kutuongozea mazungumzo yetu kuhusiana na dini iliyonyooka. Na Sheikh Twalib yeye ameamua kutupitisha katika dini iliyonyooka, lakini kuzungumzia uzuri wa Uislamu ili mimi na wewe tuweze kujifunza na kuona fahari kujivunia kuhusu Uislamu. Sheikh Twalib, miongoni mwa vitu ambavyo dunia ya sasa tunakikosa ni uadilifu. Labda unadhani hili linapelekewa na kitu gani mpaka uadilifu kwa zama hizi tulizokuwa nazo hazipo kama sio kupotea kabisa?
Kwanza kabisa kitu unapoteza uadilifu katika zama zetu zaidi ni tamaa za dunia. Niseme kina hasa swala mama ni kukosa uchamungu. Hili ndio linazua au linazaa mambo mbalimbali.
Watu wengi katika nafsi zetu hatuna ucha Mungu. Utaona katika mifano mbalimbali ya kidunia watu wanavyoraghibika na kubadilika katika mali akiwa au wadhifa au akiwepo mwenye wadhifa, anabadilika mara moja, anasema maneno ala hayaeleweki kwa kweli. Unaona? Kwa hivyo hili ndio swala mama hasa, kwa sababu ukikosa ucha Mungu basi hutakuwa na haya ya kusema neno, astaghfirullah, kuiba na mambo mbalimbali.
Sengenya.
Kosa umekosekana ucha Mungu. Sasa tuingie hapa katika uadilifu, na ndio tunasema hiyo demokrasia na uhuru.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wake alikuwa yeye ndio kadhi, yeye ndio hakimu.
Sallallahu alaihi wasallam. Yani anatoa
Watu wakiwa na jambo wanakuja, lakini palikuwa na wanasheria. Tunasema wanasheria, akiwepo mmoja watu Abdullah ibn Mas'ud
Walianza tangu zamani hao.
toka zamani.
Tayeb.
Nakuja niingie katika, ndio naanza katika haki za binadamu, swala zima la mahakama. Mahakama na vipengele vyake vimeanzishwa na Uislamu, na mwanzo chimbuchimbu mwenye Mtume, baadaye wakaasisi na kuendeleza masahaba ridwanullahi alaihim. Kwa hivyo hapo utaona uadilifu na usawa na haki za binadamu zilivyotakiwa. Ndiyo eneo la kwanza lililoweka mahakama, pakawa na mashahidi, mshtaka, mshtakiwa na chanzo cha kushtakiwa.
Na ndo mambo ambayo yapo sasa hivi Sheikh Twalib.
Tunapenda kuyaeleza haya kwa sababu watu wengi hawajui, wanadhani haya yamekuja sasa au kuna taifa fulani limeanzisha.
Yamekuja hivi sasa.
La, nasema katika sharia kwanza, Mwenyezi Mungu aliposema inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu, usawa na utendaji wa haki na wema. Fahkum bima, hukumu kwa yale alokuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka mwisho wa aya, fanya wema. Kwa hivyo kuna kadhi, huyo ndio anaitwa labda jaji,
Uislamu unamtambua kadhi.
kadhi, na Mtume alimchagua kadhi wakana Muadhi ibn Jabal, akampeleka Yemen ya kusini na kaskazini ya Yemen akampeleka Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Nataka kusema haki za binadamu nyingi ziko katika mahakama hapa. Mahakama imeanzishwa na Uislamu na Mtume ndio alioianzisha, akachagua makadhi.
Sallallahu
Sayyidina Muadh ibn Jabal alipewa interview, tunasema sasa hivi majaribio, kabla hajaenda kuanza kazi ya ukadhi, ya ujaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwita Muadh ibn Jabal akamwambia, mimi nataka kupeleka Yamani ukahukumu.
alaihi wasallam.
Nasi ukamwambia hukumu maana yake nini? Kila kitu katika nchi ile. Vipi utaendesha hukumu? Mahakama utaiendeshaje? Bima tahkum? Akasema kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akasema ndiyo, lakini litakuja jambo hukupata katika sunna za Bwana Mtume wala hukupata katika Qur'an,
Katika kitabu, naam.
utafanya nini? Ndio tunaambia watu hiyo interview kaanzisha nani?
Mtume Muhammad.
Mtume Muhammad.
Maana yake hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamfanyia interview.
Wazi kabisa, wasidhani watu labda ni mambo ya kizungu au nini au nini.
Tayeb. Tayeb, tayeb, tayeb.
La, Mtume ndio aloanzisha, tulisema jana, itifaki na mambo ya usaili.
Naam.
Maana mtu hawezi kuajiriwa bila usaili na kujulikana CV yake. Ndio hiyo asili yake hapo.
Subhanallah.
Akasema kama sikupata katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitu kuna nitajitahidi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akamkumbatia Muadh ibn Jabal kwa furaha, akamwambia umesema sawa, umefaulu interview.
Maana yake umefaulu interview.
Akasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu alomwezesha mjumbe wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu Kayale anaoridhia Mwenyezi Mungu.
No.
Sasa tunaambia watu na wazee kufahamu na dunia ijue kwamba demokrasi au demokratia ya hali ya juu na misingi ya haki na ubinadamu kaanzisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunakuja wa pili, Sayyiduna Ali bin Abi Talib vile vile.
Na.
Naona tunakuja sasa katika ile mahakama yenyewe. Kuna vitu kwanza, Mtume alisema albayina wa illa haddu ala dhahrik. Unaposema fulani kaniibia baskeli yangu, tutakwambia lete ushahidi. Ndio Mtume aliposema lete ushahidi, kama si hivyo adhabu itakuwa kwako.
Wewe unakuja kushtaki.
Pale akatoa maeneo matatu ya mahakama. Kwanza ule ushahidi wenyewe, alafu nasema huyo mudai, mshtaka, mshtakiwa na kile sababu ya kushtakiwa. Muddaa, muddaa alayhi wa muddaa bihi au muddaa fihi. Hizi ndio nguzo. Sasa hizi watu wengi hawajui. Uislamu ndio nani ulioweka haya. Na pawe na katibu mahakamani, pawe na washauri, ukiacha yule kadhi au yule hakimu, pawe na mtu mlangoni anaingiza watu mahakamani na kuwatoa,
Do.
pawe na rufaa. Wanasema sasa hivi mtu anaweza akajiuliza akaomba tena shauri lake.
Akajiuliza.
Sasa misingi ya uadilifu na usawa na demokrasia, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio baba yao. Naam. Sasa alivyokufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakajengwa sasa majengo ya mahakama.
Sheikh Twalib, shukran sana kwa elimu kubwa. Naamini hata mtazamaji wangu wewe pia unaotazama Africa TV2 unaendelea kuburudika na kupata elimu na kufahamu vizuri Uislamu. Hii ndiyo dini iliyonyooka. Maana yake hakuna jambo ambalo liliweza kufanywa tangu karne hii, ama hakuna jambo ambalo Uislamu haujazungumza. Sheikh Twalib ametupitisha katika upande wa mahakama hapa kwamba mahakama ilikuwepo tangu enzi na utaratibu, mshtaki, mshtakiwa, hawa wote walikuwepo. Sheikh Twalib, mimi nikushukuru kwa elimu nzuri. Allah akitujalia tutakutana tena hapa wakati mwingine tukiendelea kupata elimu bora. Allah akujalie kila la kheri.
Amin.
Mtazamaji wa Africa TV2, hivi sasa tumefika mwisho wa kipindi hiki, ambapo mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kijacho. Nikuhusie tu uendelee kutazama Africa TV2, mwongozo wa maisha. Kwa heri kwa sasa.